Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya sehemu hii ya Yanayojiri, ambapo kwa hivi sasa tunaingia kwenye mjadala mazungumzo, ambapo hii mada leo tunazungumzia kuhusiana na mauaji ya wanawake humu nchini. Ni visa ambavyo vimeendelea kuongezeka na idadi mwaka huu haswa katika kipindi cha nusu cha miezi mitatu minne ambayo imepita, idadi ya vifo inatisha, na hata namna ya jinsi mauaji hayo yanavyotekelezwa ni hali ambayo inatisha na inazua hali ya wasiwasi. Rais William Ruto amekuwa pia wapunde kuzungumzia kuhusiana na hali hiyo, akisema kwamba visa kama hivyo havifai kuwa vinaripotiwa ama kushuhudiwa humu nchini, akitoa changamoto ama akiambia asasi husika na hususan idara ya usalama, idara ya polisi kuwajibika jinsi inavyofaa ili kuhakikisha kwamba visa kama hivyo havishuhudiwi na vinakomeshwa na wanaotekeleza visa hivyo kuchukuliwa hatua. Mashirika ya kutetea haki za binadamu ikiwemo FIDA Kenya pamoja na mashirika mengine ya kutetea haki za binadamu yameweza pia kuzungumzia hali hiyo, na hata baadhi ikiwemo pia wanasiasa wakitaka visa hivyo vya mauaji dhidi ya wanawake kutangazwa kama janga humu nchini. Na ndiposa leo ninaye Leticia Mwavisha ambaye ni wakili FIDA Kenya. Karibu sana kwenye studio. Tulikuwa pia tunamtarajia Alberta Wambua ambaye ni mkurugenzi katika kituo cha kushughulikia waathiriwa wa dhulma za jinsia kutoka Nairobi Women's. Tunatarajia kwamba atamaliza jukumu alilo nalo na kujiunga nasi. Karibu sana Leticia.
Asante.
Hali ilivyo kwa sasa, FIDA Kenya imesema kwamba kulingana na zile takwimu na visa ambavyo mmepata, jumla ya visa 30 ambavyo mmepokea vya mauaji dhidi ya wanawake, waliotekeleza mauaji hayo wako huru, hawajachukuliwa hatua. Tuchoree picha halisi ya jinsi hali ilivyo kwa sasa.
Asante. Tukiangalia hili janga la visa vya mauaji wa wanawake, ni janga limekuwa kwa muda, si kitu ilianzia mwezi wa jana ama ni kitu imeanzia mwaka huu. Ni kitu sisi kama shirika tumekuwa katika ule mlengo wa kwanza kuangazia hizi visa, kwa sababu ni kitu imekuwa ikifanyika mwaka mwaka ikikuja tunapata hizi ripoti ya kwamba wanawake wanauawa. Sisi kama shirika ni kitu la kusikitiza, kwa sababu kila mwaka tunajaribu kutoka huku mbele tukijaribu kueleza serikali wachukue ile hatua, wape ile uzito ya kwamba wanawake wanauawa na si jambo la kawaida, lakini ni kama inafanywa ikuwe ni jambo la kawaida. Na kwa maana sisi kama shirika tunajaribu pia kutetea haki za kina mama na kuwauliza serikali wako wapi hawa wenye wamefanya hii kitendo. Serikali ama idara ya polisi wako na ile jukumu ya kufanya uchunguzi na kutupia taarifa imefikia wapi, ndio tuweze wananchi na pia hasa wanawake waweze kujua usalama wao katika idara ya polisi unazingatiwa. So ni vizuri mjadala wa leo tunajaribu pia kuangazia hizi visa zinaendelea na kila mwaka inaongezeka, kwa sababu ukiangalia kutoka mwaka wa 2016 nikiguzia tu kidogo, lakini janga imekuwa ikiendelea, tukipata tu ripoti kutoka kwa vyombo vya habari, wanawake wanauawa. Juzi tulipotoa ule ujumbe wetu Jumanne, tuliweza kueleza katika ofisi zetu tumeweza kujua kesi 30 sisi kwetu, lakini tukaona pia idara ya polisi walitoa ule ujumbe kusema kwa miezi 3 wameweza kudhibitisha kwamba kuna zile kesi 97 kwa mwezi 3 ya visa vya wanawake kuuawa. Sasa ni jambo la kusikitisha na kuona pia serikali ikichukua ule hatua, lakini haujapewa ule uzito, wanawake wanaanza pia kuishi na hofu kwa sababu mtu anadhani labda kesho itakuwa mimi, itakuwa ni mtoto wangu, itakuwa ama ni nyanya yangu. So ni vizuri pia tukiona pia serikali wakijitokeza na kuchukua hatua ule wa uzito, kama ni kufanya uchunguzi, wanatupea taarifa kueleza imefikia wapi, na kama wanataka usaidizi kutoka kwa wananchi, wananchi wanaweza saidia kivipi, kama ni ile kutoa ujumbe kwa kupitia simu ya siri ama mambo kama hayo. Yes.
Na wakati unapozungumzia kwamba wakati pia kwenye zile takwimu zenu kama FIDA Kenya, wakati mlipotoa na kusema kwamba kuna visa 30 ambavyo mko navyo vimeripotiwa katika ofisi zenu na mumedhibitisha kwamba haya mauaji dhidi ya wanawake yalitekelezwa na waume ama wapenzi wa wale walioathirika, mbona bado wako huru? Ni nini ambacho kimewasababisha kwamba licha ya kwamba wameutekeleza huo uhalifu, wameutekeleza huo unyama, mbona bado wako huru na wanajulikana?
Ni jambo pia tunajaribu pia kuhamasisha kama ni wananchi wajitokeze, kama wanajua hao waliofanya uhalifu waweze kujitokeza, waende kupiga ripoti kwa idara ya polisi ndio waweze kuchukua hatua, kwa sababu hili ni janga tunafaa tufanye kwa pamoja. Sisi kama sisi shirika ni kuhamasisha, tukipata hizi kesi tunaweza kujulisha kama ni wananchi wajitokeze. Kama unamjua, kuna vile unaweza enda kuripoti kwa polisi, lakini kama hutaki kujulikana ni umepiga ripoti kwa polisi, tunaweza pia kukusaidia kuandamana kupeleka hiyo ripoti ndio ofisi ya polisi waweze kuchukua hiyo hatua. Na ni vizuri pia kama pia wananchi tujitokeze, kwa sababu ni jukumu letu pia kusaidia pia idara ya polisi waweze kufanya hiyo uchunguzi na hatua iweze kujulikana. So ni ile tu kuhamasisha wananchi kama tunajua, kwa sababu janga mingi hizi visa vya wanawake, uaji ya wanawake zinafanyika na wale waliwajua. Si ni idadi kidogo unapata wanawake waliouawa wameuawa labda na wale wasiwajua, lakini kiwango kubwa ya wale waliouawa hiyo kitendo imefanyika na wale waliowajua. So ni vizuri kama tunawajua hawa wahalifu tuchukue ile hatua, tuende kupiga ripoti kwa polisi. Tunaweza tumia kama shirika la FIDA kuweza tu kujulisha kwamba tunamfahamu, lakini tunataka usaidizi, na sisi kama FIDA tunaweza chukua hiyo hatua kuweza kukuelekeza ama kuweza kuinform kama ni idara ya polisi waweze kuchukua hatua kulingana na taarifa tutaweza pata.
Pia katika utoaji wa taarifa na kuwachukulia hatua wale waliotekeleza unyama huo, katika wakati Rais William Ruto alikuwa anazungumzia swala hili la mauaji dhidi ya wanawake, alisema kwamba kama serikali itajitolea kuhakikisha kwamba asasi za usalama, idara ya polisi imepewa rasilimali ambazo zinatosha ili kuhakikisha kwamba inaajibika na kuangazia swala hili kwa jinsi ambavyo inastahili. Inamaanisha nini? Je, ni kwamba idara ya polisi kuna kile ambacho imekosa kuhakikisha kwamba ina uwezo wa kukomesha na kuangazia na kuzuilia mauaji kama haya? Kwa sababu kwa kweli wakati mnapotekeleza majukumu yenu mnafanya kazi kwa ukaribu na idara ya polisi. Ni nini ambacho tatizo liko wapi?
Hatuwezi laumu pia polisi kwa kiwango yote, lakini tunafaa tuseme kwamba labda kuna zile gaps zenye pia polisi labda wanafaa waangalie, waweze kuona shida iko wapi ama changamoto iko wapi. Na pia tunamshukuru rais wetu kwa ule ujumbe aliotoa kwa kusema idara ya polisi itapewa ile nguvu kuweza kushughulikia hii kesi, lakini pia tunataka isikuwe tu ni kwa maneno, lakini pia kwa vitendo. Kama kwa ule ujumbe tuliotoa Jumanne, moja demands tulikuwa tunasema ni ile tunataka ofisi ya polisi ama idara ya polisi ama ile idara inafanya uchunguzi wa uhalifu waweze pia kukuwa na uwazi na kuwa ile kuwajibika. Hizi kesi zikitangazwa, tuseme kama ni kwa vyombo vya habari ama ni kwa mtandao ama watu waende kupiga ripoti kwa idara ya polisi, tukuwe na ile uwazi ya kwamba ili ni hatua lene polisi, ofisi za polisi zimechukua. Kama wamemshika, wamempeleka kotini na kesi inaendelea hivi. Labda unaweza pata kuna zile taarifa hawawezi toa kwa uwazi kwa sababu ile ya kuficha labda siri ya walioathiriwa na familia yao. So ni vizuri pia polisi wakijitokeza, kwa sababu unajua ni ile yetu tunahamasisha ni uzito, kwa sababu unajua tukitoka tukikuja tukisema kwamba tumechukua hatua, lakini baada hapo hatuoni nini inaendelea kutoka hapo. Kama ni mshukiwa ameshikwa, amepelekwa kotini, amesoma mashtaka, na pia kwa idara pia ya mahakama tunajaribu pia kuona hizi ni hatua zimechukuliwa, ndio pia Wakenya na hasa wanawake waweze kuona ya kwamba hatua imechukuliwa na kwamba hizi visa zimechukuliwa ule uzito tunahitaji katika hii nchi yetu.
Tukija sasa hapa kwa kisa, tuanze sasa kuangalia moja baada ya nyingine. Wakati wa hiki kisa kuna watu wawili ambao wamehusika. Kuna yule mshukiwa ambaye ndiye mhalifu aliyetekeleza mauaji na kuna mwathiriwa ambaye mara nyingi ni mwanamke ndiye marehemu. Tuanzie sasa kwa huyu marehemu mwathiriwa. Wakati anapoambiwa kwamba ajichunge, achukue hatua, azuilie, anafaa kufanyaje?
Kwanza tunafaa pia tutoke tukitoa hii habari ya kwamba hatufai pia kutoa ni kama tunalaumu wenye wameathiriwa, wenye wameaga marehemu, ni makosa yao kujiweka katika hiyo nafasi na ni makosa yao ndo kwa maana wameuawa ama wameathirika na hiyo janga. Tunafaa kwanza tutoe hiyo maoni. Tunafaa tuangalia kwamba huyu ni mwathiriwa mwanamke aliuawa na kuna sababu mbona aliuawa. So tukiangalia labda tukijaribu tu kueneza ama kuhamasisha, ni ile watu kwanza wanafaa wajue haki yao. Ni haki yako uwe na usalama.
Ni haki yako kuishi na ni haki yako serikali ama sheria ikulinde jinsi unavyohitaji. Sasa ni vile tu kuhamasisha ile watu kujua kwamba hizi ni janga za uhalifu, zinaathiri familia, zina pia marehemu, na ni hatua ya kwamba kujua ikifanyika ama ukiwa na ule suspicion ya kwamba inafanyika, ni hatua gani unajua. Ya kwanza ni kupiga ripoti kwa polisi, ya kwamba kujaribu tu kueleza polisi kuna hii janga inafanyika, ndio hata polisi waweze kuchukua hatua. Hiyo ni jambo ya kwanza. Pia ni kukua tunakujua tu mazingira yako. Kuna hii yenye tunasemanga nyumba kumi initiative. Lazima tujuane pia. Mambo labda inaweza kuwa magumu, lakini ni vizuri tukiona tu ni ule mtu mwenye hatumfahamu ama tunajaribu kuona ni mtu hayuko sawa, tunachukua tu ile hatua. Maybe tunaweza napiga hata ripoti kwa chief waweze tu kushughulikia, ikuwe tu ni ile jamii inachukua tu ile hatua kuweza pia kulinda usalama wao, kwa sababu usalama unaanza na wewe.
Haya, shikilia hapo Leticia, umeweza kutueleza vizuri sana mtazamaji. Kufikia hapo sasa nakatiza mahojiano kwa kipindi kifupi. Tunaelekea katika ukumbi wa KICC ambapo shirika la watengenezaji wa bidhaa wanaendelea na hafla. Tusikilize mbashara.